Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
First half hatujapata shot on target hata moja. First half hatuna shot on target hata moja, maana yake walikuwa more compact kwenye eneo la kuzuia, maana yake eneo lake la defense, eneo lao la kuzuia, unanielewa vizuri? Kwa hiyo sio ni timu kubwa, maana yake wanaweza kujilinda. The only option ambacho kwa kifanya ni ile counter attack to press. Wanakabia katikati, wanakabia katikati.
Twende Misri kesho.
Sawa, tutakwenda. Unaelewa? Wanakabia katikati, wanazuia kwa nafasi, hawaruhusu mianya katikati. Kwa hiyo ilikuwa shida Simba kupitisha mpira katikati ambako alikudumu Diang, Elao Diong kama defensive midfielder, unanielewa? Kwa hiyo option kubwa ya Simba ilikuwepo ni kupita kwenye eneo aliyoko na hudumu Kibu Dennis ambaye alikuwa anaweza kama ni driving force, anaweza kukimbia kwenye flanks pamoja na Chama kwenye pesi ya kushoto. Hiyo ndio ilikuwa njia ya Simba peke yake.
Watu wengi wanaamini na stori zao huko nje baada ya game wanaamini imeisha na Simba ameshatolewa.
Hapana, kwa mpira huwezi kusema game imeisha kwa sababu this is football. Tumeshinda, tumetoa sare ya 2-2. Unajua kinachoenda kutokea kule Cairo tarehe 24 Misri. Hujui si timu itamkaje. Hata wao timu bora wakati mwingine huwa inafungwa. Unanielewa? Kwa hiyo inawezekana tukatoa hapa sare ya 2-2, tukaenda tukapindua meza. Tushapindua meza dhidi ya Mufila Wanderers, tulifungwa hapa goli 4 kwenye CAF Champions League kama unakumbuka. Ilikuwa mwaka 74 kama unakumbuka. Tumeenda kule Zambia, nchini Zambia mbele ya rais wao Dr. Kenneth Kaunda, tukawafunga goli 5-0. Mnakumbuka? Yes, kwa hiyo ni football ina happen. Mwalimu Robertinho ameona udhaifu tulionao ni defensive, kuzuia. Na nimekuwa nikizungumza kwamba shida ya Simba inaanzia kwenye kiungo cha chini mpaka kwenye mabeki back four, namna gani ambavyo hawako compact, wanaruhusu sana space, mianya ya watu kupitisha mipira. Umeona jinsi ambavyo tumefungwa, ni eneo la ulinzi tu, lakini kwenye eneo la ushambuliaji tulikuwa bora, isipokuwa yes, chance creation kwa kiungo mchezaji leo ilikuwa haziko nyingi kama tunavyozoea. Shot on target first half ilikuwa 0, unaelewa? Second half shot on target 3. Maana yake walijua ubora wa Simba kwenye eneo la ushambuliaji, na wao ni timu kubwa, tuwape maua yao.
Sabu ya kocha Robertinho anatoka Mzamiru anaingia Kanuti, lakini pia anaingia Onana pamoja na Baleke. Amefanikiwa vipi?
Mwalimu ndio maana naambia mwalimu ni mwalimu wa mbinu. Unaona alitambua madhaifu ya Mzamiru Yasini. Mzamiru Yasini alikuwa akipanda mbele, anasahau kurudi kwenye natural position. Anatoa nafasi kubwa baina yake yeye na Fabrice Luamba Ngoma. Inakuwa easy kwa Aria Dieng kiungo wao mzuri kutako space eneo la katikati na kuwa master vizuri. Unanielewa vizuri? Kuichezesha timu kufuata transition to attacking. Mwalimu akaliona hilo, ndio maana akamtoa Mzamiru Yasini akamuingiza kiungo Sadio Kanouté. Naona alivyoingia kidogo uhai kupatikana kwenye eneo la katikati, tukawa more compact na ndio akaenda kupata goli la kichwa kusawazisha kama nakumbuka.
Dokta, umegusia kuhusiana na safu yenu ya ulinzi na hivi karibuni nyinyi mmepewa jina la ukuta wa Yeriko. Vipi dokta, mbona kama sielewi vizuri?
Unajua wakati mwingine mchezo, pressure ya mchezo, umeamkaje sikio kazini, match day, lakini tactical mbinu. Unajua unapokutana timu kubwa kama National Ahly, wanaangalia defensive yako ikoje, kama iko more compact unaifunguaje, maana yake ku unlock ulinzi wa Simba. Wao walikuwa wanatumia Hussein El Shahati kabla hajaingia, walikuwa wanatumia Pesta, unanielewa, kuifungua defensive ya nini ya Simba, manake V against 3, manake mmoja Pestau anacheza na watu watatu wa Simba, anaweza kuwapunguza wachezaji wawili mpaka watatu, akatengeneza space, inakuwa rahisi wa mtu kama Mohamed Karaba kupitisha mipira na hatimaye kufanyaje, kufunga. Kwa hiyo wana watu wa design hiyo ambao wanaweza kufungua nini defensive yako kama iko more compact, ndio maana walifanikiwa, unaelewa. Unaona kwa mfano Shomari Kapombe, kuna wakati alikuwa anapanda na sahau kurudi. Mzamiru Mohamed Hussein Zimbwe Junior, kuna wakati anapanda anasahau kurudi kwenye eneo lake, anatoa nafasi kwa Mohamed, kwa huyu Percy Tau au Hussein Shati baada ya kuingia kutako the space na hatimaye kudrive kwenye eneo la France kuingia kwenye inner half space na hatimaye kuleta hatari kwenye eneo la ushambuliaji la Simba.
Dokta, tumeshuhudia mambo hapa ambayo hatujawahi kuyashuhudia. Dokta, Simba mmekuwa wajuzi kweli kweli.
Mambo gani?
Unaona yale mambo ya ufunguzi, yale mambo yalikuwa yanafanyika kiulaya Ulaya ndugu yangu.
Na unajua sisi tumefurahi kwanza, rais mwenyewe, rais wa mpira wake Afrika Rais wa mpira wake duniani, rais wa FIFA Gianni Infantino kwa mdomo wake leo amesema Simba is the best club in Africa. Amesema kwa mdomo wake, sio mimi. Amesema Simba ni miongoni mwa timu 8 bora barani Afrika. Kwa hiyo wale ngogweni wale nzi wa kijani watambue sisi ni wakubwa katika nchi, hakuna kama Simba. Rais mwenye mpira wake pale umemsikia amesema Simba ni moja ya timu bora Afrika katika timu 8 Afrika. Na ni kweli tupo nafasi ya 7 na umeona tamasha limefana full house African Football League kwa mara ya kwanza tumeandika historia. Ni sehemu mimi Dr. Mohamed Hamisi nimekuwa sehemu ya maisha yangu, nimeweka historia na kumbukumbu hii na kwenda kuandika kwenye diary kwamba tarehe 20 mwezi wa 10 2023 niliandika historia ya kushuhudia African Football League, ufumbuzi wa mashindano makubwa ambayo iliyokutanisha marais wawili wakubwa barani Afrika pamoja na duniani, maana yake Dr. Patrice Motsepe na rais wa FIFA Gianni Infantino kwa pamoja katika eneo moja Benjamin Mkapa, naye tukahave fun kama unavyoona. Tumekosha moyo, mpira ulikuwa ni mzuri, sex football tumeona, isipokuwa matokeo hayakuwa rafiki upande wetu. Tujipange na mchezo unaofuata tarehe 24. Kesho kikosi kinasafiri kinaelekea Misri majira ya saa 11 jioni inshallah.
Swali la mwisho.
Yes. Yeah.
Umemwongelea Shomari Kapombe, lakini pia kuna Zimbwe Junior. Hawa watu wamechoka.
Hawajachoka. Unajua Mohamed Hussein na Zimbwe Junior wangekuwa wamechoka. Angalia namna ambavyo wameweza kuzuia nafasi, unaelewa? Unapozungumzia Percy Tau, no, everyone in Africa know him, know about Percy Tau. He's the one of the best player in Africa. Amecheza Ulaya EPL akiwa na Hove Albion, unaelewa? Percy Tau huyo ni mchezaji mwenye daraja kubwa sana, ndio most expensive player Africa, analipwa milioni 236 kwa mwezi, unaelewa? Ni mchezaji mwenye daraja kubwa, lakini angalia pamoja na daraja ambalo anao, yes, huyu Mohamed Hussein Zimbwe Junior alimejaribu kuweza kummaster, kumzuia, maana yake kumplace, kumkaba ile man to man. Kuna namna ambavyo Mohamed Hussein alikuwa akipanda mbele, anachelewa kurudi nyuma kwenye eneo lake, maana yake natural position. Hapo ndipo alikuwa anatoa nafasi kwa Percy Tau kutawala mpira kwenye eneo la flanks, kuingia kwenye hina half space. Percy Tau ni mjuzi, anajua kumiliki mpira, anajua kupiga chenga, anajua overlap, unaelewa vizuri, anajua ni mchezaji mwenye maturity hali ya juu, lakini pamoja na yote makosa ambayo alikuwa akiyafanya Mohamed Hussein, Che Malone Fondoh kona na kwenda kuya clear, na tunachukua mpira tunaanza build up vizuri. Isipokuwa leo kuna eneo la ushambuliaji hatukuwa rafiki kutengeneza nafasi nyingi. Kama first half tumetengeneza shot on target 0, maana yake hatukuwa more compact, hatukuwa bora kwenye eneo la ushambuliaji kutengeneza nafasi, hasa kwenye kiungo cha juu. Mwalimu Robertinho leo amekuja na 4-2-3-1 mfumo wake kumtumia Kibu Denis kama mchezaji wa mwisho, maana yake central striker, unaelewa? Nyuma yake anahudumu nani? Nyuma yake alikuwa anahudumu huyu Luis Jose Miquissone. Kwenye pesi ya kulia yupo Kibu Denis, kwenye pesi ya kushoto yupo Chama, unaelewa vizuri, Zen Saido. Kwa hiyo maana yake leo alivunja real number 9 striker, akawa na 4 striker, alikuwa na namba 9 ya uongo. Maana yake nini? Aliwajua kasi ya National Ahly, ni wazuri kwenye speed, ni wazuri kwenye short balls, maana yake kupigana mpira kwenye pass fupi, ni wazuri kwenye kiungo cha chini. Anafanyaje? Lazima aje na mpango mkakati, otherwise leo tungefungwa. Kwa hiyo mwalimu Robertinho ni mwalimu wa kumheshimu. Tactically amefanikiwa kimbinu. Ukiangalia leo National Ahly namna ambavyo wamecheza, kuna timu hapa ingepigwa goli 5, lakini kwa Simba alhamdulillah tumebalia goli 2-2. Lazima tujipigie makofi, ni mpira huu.
Zaidi ya misimu miwili Simba inafika hatua ya klabu bingwa, lakini pia hatua ya robo finali, na baada ya hapo ni kama kuna mzizi, kuna shida gani kwa hapa leo AFL robo finali tena, na tuoni imani hiyo kwamba Simba inaweza katoboa. Shida iko wapi hapa?
Hapana, hatujatoka. Unafikiri tumetoka? Hatujatoka. Hatujatoka bado. Yaani mpira bado. Hata wao nilikuwa naongea na Mohamed Karaba chini pale. Anaambia you go, anakwambia you boys, I love you. We have get a very good ball with Simba Sports Club. Unaelewa? Manake amefurahi namna ambavyo Simba imecheza. Ameniambia bana, mnajua mmebadilika sana. Aliniambia leo tutarajia tushinde goli 5 lakini imeshindikana. Mko vizuri. Akanipa mkono pale Mohamed Karaba. Manake ameona test ya Simba, namna ya kuzuia magoli, namna ya kudefense, namna ambavyo tulikuwa tunafanya transition kuna eneo lao. Unajua ukikutana timu ambayo kikosi chake ni thamani ya bilioni 81. Unajua National Ahly kikosi chake ni bilioni 81. Si Simba kikosi chetu bilioni 13, unaelewa? Ina maana yake ni mbingu na ardhi. Maana yake kwa timu kama Simba, timu namba 7 barani Afrika, kutoa 2-2 kwa mchezo mkubwa kama huu, maana yake ni jambo la kujisifia, kwa sababu hii ni timu namba 1 barani Afrika, ndio mabingwa watetezi hawa wa CAF Champions League. Wana CAF Champions League 11. Utaka tuwafunge goli 5?
Na hata kama tungeshinda 2-1 au 1-0 kwa sababu ya quality ambayo wanayo, unanielewa? Kwa hiyo mpira bado hujaisha, tuna mechi nyingine kule, tunaweza tukashinda goli moja tukazuia wakaondoka. Ila tukitoa 1-1 wao wameenda, 2-2 wao wameenda, 3-3 tumewatoa.
2-2 penalty.
2-2 penalty, 2-2 penalty.
Shukran, shukran, shukran sana.
Kwa hiyo mchezo haujaisha. Kwa hiyo wana Simba msikae tamaa. Mchezo haujaisha, inawezekana tukapindua matokeo kule away na tukafanikiwa kupita. Nani aliamini mwaka jana dhidi ya Wydad Casablanca kwamba Simba ingeweza kumpelekea pumzi ya moto, tukaenda paka kwenye mikojo ya penalty? Hakuna aliamini. Robertinho umeona, ameona Chama muda ambao amecheza hajadeliver kile ambacho amemtuma. Umeona Mzamiru akafanya mabadiliko ya haraka haraka, yamezaa magoli, si umeona? Huyo ndio mwalimu wa mpira. Kwa hiyo mnataka nini? Kwa kikubwa mpaka sasa unbeaten. Na Simba imeendeleza rekodi kwenye uwanja nyumbani haijafungwa. Kwa hiyo tuna statistics nzuri. Leo mechi ya 7, mechi ya 4 hapa kwa Mkapa tumewashinda mara 3 National Ahly, tumetoa nayo draw 1. Maana yake tuna statistics nzuri dhidi yao, unaelewa?
Shukran sana Dokta, shukran sana.
Yes.